Karibu kwenye mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, na kwenye tutorial hii tutajifunza namna ya kuinstall plugin. Tafungua QGIS hapa. Plugins zinakusaidia kufanya mambo mbalimbali kwenye software. Kwa kawaida QGIS inapokuja, unapo install kwa mara ya kwanza au unapoiweka kwa mara ya kwanza kwenye kompyuta yako, kuna baadhi ya vitu vinakuwa havimo. Inakupa nafasi ya wewe kufanya installation ya vile vitu pekee unavyovihitaji. Kwa hiyo hizi tools ama naweza sema vitendea kazi kwa lugha nyingine, vinakusaidia kufanya mambo mbalimbali kwenye software. Lakini software inakupa uhuru wa wewe kufanya installation ya plugins zile unazozihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo kuinstall plugin kuna njia mbili. Unaweza ukafanya online, kwamba ukawa kwenye mtandao ukaifanya live, au ukaifanya offline. Lakini kufanya offline installation ni mpaka uwe umesha download lile folder lenye hizo plugin. Kwa hiyo tutaanza na njia ya kwanza ya kufanya online. Kufanya online lazima uwe connected kwenye mtandao. Kama mimi utaona niko connected kwenye network tayari. Baada ya hapo unakuja kwenye menu ya plugins. Ukija kwenye menu ya plugins uta click kwenye manage and install plugins. Sasa kwa kawaida unapo install QGIS kwa mara ya kwanza, kuna baadhi ya plugins ambazo zinakuwa installed automatically. Kwa mara ya kwanza unapo ufanya installation na zenyewe zinakuja pamoja na software, lakini kuna plugins nyingine mpaka wewe ufanye installation yake manually kama utakuwa unahitaji kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hapo utaona kuna menu ya all, kwa maana hii all inabeba plugins zote ambazo zinakuwepo kwenye QGIS. Alafu kuna installed, hizi ni ambazo tayari zimeshakuwa installed kwenye kompyuta yako, kwenye software yako automatic baada ya wewe kuinstall software. Lakini kuna not installed, hizi ni ambazo haujafanya installation yake. Lakini kuna upgradable na settings na menu ya settings. Lakini kama hujawa connected kwenye mtandao au ni kwa mara ya kwanza unafungua QGIS, hii menu ya not installed hutaiona, itakuwa haipo. Kwa hiyo kufanya installation ya plugins kwa mara ya kwanza lazima uje kwenye menu ya settings, uangalie kwanza uko connected kwenye mtandao, kwenye server ya QGIS yenye hizo plugins. Pengine kwako itaonesha not connected na itakuwa na alama nyekundu hapa. Unachofanya una scroll chini hapa, alafu unasema reload repository. Ita reload, ita connect, itabadilika, itakuwa connected. Kama uko kwenye mtandao mzuri na mtandao una nguvu itabadilika. Kama utaona bado inasumbua, unaweza ukaifunga kabisa QGIS, ukaifungua tena kwa mara nyingine, ukaja kwenye plugins, ukaja kwenye settings, ukareload tena mpaka hapa pawe na rangi ya kijani. Kwenye status iwe connected na iwe na alama ya kijani. Baada ya kujiridhisha hivyo, unaweza ukaja kwenye menu ya all. Sasa kwenye all, hizi ni plugins zote ambazo zinakuja na QGIS. Lakini sasa usijichoshe kwa kuinstall plugin zote hizi. Install plugin ambayo unahitaji kufanyia kazi kwa wakati huo, ili kuifanya software yako iendelee kuwa nyepesi na ifanye kazi kwa haraka. Kwa hiyo plugin ambayo mimi nataka kuinstall hapa ni plugin ambayo najua baadaye nitaitumia. Inaitwa Multi-Ring Buffer. Kwa hiyo nitaandika neno mult, lakini muda huo nakuwa kwenye all. Ukiandika mult ukaacha nafasi, utaiona tu multi-ring buffer imekuja. Ukiclick hii multi-ring buffer, utaona software inakupa option ya kufanya installation. Kwa hiyo utaiclick multi-ring Alafu uta click kwenye button ya install plugin. Uta click hapo, itafanya installation na itakuwa inaniambia ina download na kuinstall. Utasubiri, utaona atakupa message plugin installed successfully, kwamba ameshafanya install. Na ukija kwenye menu ya installed, utakuta multi-ring buffer imekuwa installed. Lakini unapo install haitoshi, lazima uhakikishe hapa hii alama ya X ipo. Ukiondoa hii alama ya X, ina maana hii plugin ukija kwenye software haitafanya kazi. Lazima uicheki hapa. Utaona hapo nimeicheck tayari. Ikishawekewa check, manake iko tayari kwa kutumika. Unaweza ku close. Sasa multi-ring kuipata kwake huwa inakuwepo kwenye menu ya vector. Ukija kwenye vector utaona tayari imeshafanywa installation multi-ring, na automatically pia kwenye menu utaiona hii hapa imekuja. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ya kufanya installation ya plugin. Kuna plugin nyingine nataka ni install inaitwa Open Layer, lakini hii nita install kwa njia nyingine ya offline, kwa maana kwamba nitakuwa tayari nina file lenye setup ya ile plugin ya Open Layer. Kwa hiyo nitakachofanya hapa nita minimize, nitakuja kwenye folder la GIS training, kwenye plugins kuna hii folder inaitwa Open Layers. Hii ndio ina details za Open Layers, na kuna lingine pia la multi-ring kama ungependa kuinstall multi-ring offline, hii hapa. Lakini hapa sasa tunachokifanya tunaweza kufunga ka minimize. Unaweza ukacopy kwanza, copy hii Open Layer, icopy, alafu kuna mahali tutaenda kuiweka ili kufanya iwe active kule kwenye QGIS. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaicopy hii folder la Open Layers plugin. Baada ya hapo nikisha copy nitaenda kwenye drive C, users. Hii kompyuta yangu inaitwa Eric M. Nitafungua Eric M, nitafungua QGIS 2, nitakuja kwenye Python alafu plugins. Hapo utaona ukija kwenye menu ya plugin utakutana na multiring, kwa sababu multiring tulifanya installation online. Sasa nitapaste lile folder la Open Layers ili na yenyewe imefanywa installation, lakini hii tutakuwa tumeifanya offline, sio online. Kwa hiyo baada ya kufanya kupaste Open Layers, naweza kufunga hapa, nitarudi kwenye QGIS yangu. Nikija kwenye menu ya plugins, manage and install plugins, nitasubiri ifunguke, itafunguka. Nikija kwenye installed, nategemea niione Open Layers. Naweza kuja kwenye all hapa nikaandika Open Layers, hii hapa Open Layer plugin nitaichagua. Lakini hapa sasa bado software haijaisoma. Kwa kitu cha kufanya natakiwa nifunge software. Nimeifunga QGIS, alafu naifungua tena kwa mara ya pili. Nikiifungua QGIS nitakuja kwenye menu ya plugins, manage and install plugins. Nikija kwenye installed nitaona tayari Open Layers plugin imekuja ambayo tuliinstall offline. Kwa hiyo kwa yule ambaye hana mtandao kwa muda huo, Anaweza kutumia method hii, lakini cha muhimu ni kwamba awe na lile folder lenye details za hiyo plugin anayotaka kuinstall. Kwa hiyo utaona Open Layer ipo na imeshawekewa check hapa, maana yake inaweza kutumika. Naweza ku close, alafu nikija kwenye menu ya web nitakutana na Open Layer plugin imeshakuwa installed. Kwa hiyo kawaida nimesema hizi plugin zinakuja kwenye menu tofauti tofauti kulingana na matumizi yake. Kwa hiyo lazima uwe umestudy hiyo plugin yako, umeisoma ukaielewa na ukajua wapi inakuja baada ya kufanyia installation. Unaona Multiring imekuja kwenye menu ya vector, lakini Open Layer imekuja kwenye menu ya web. Kwa plugin zako hapo ziko tayari kwa kutumika. Asante.